Ndugu washiriki, nimeeleza haya, lakini naomba nieleze kidogo manufaa ya mpango yatakayopatikana kutokana na utekelezaji wa mpango huu kwa kipindi chote cha miaka 15. Moja, nataka tukuze sekta ya uvuvi na kuongeza mchango wake katika pato la taifa kufikia asilimia 10 kwa mwaka kutoka mchango wa sasa wa asilimia 1.8. Nataka tuende kwa kasi chini ya usimamizi wa wizara. Lakini mbili, kuongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi kutoka tani hizo 473,592 hadi kufikia tani 639,092, sawa na ongezeko la asilimia 35. Huu ni mkakati ambao tumejiwekea. Kwa hiyo wizara msimamie katika utekelezaji. Nne, kuongezeka kwa kiasi cha samaki na mazao ya uvuvi yaliyochakatwa na kusafirishwa nje ya nchi kwa asilimia 30. Tano, kuboreshwa kwa utunzaji wa bayoanuai za uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji kwa kuzingatia mifumo ya ekolojia na mazingira. Hili Watanzania tunahitaji kupata elimu zaidi, lakini msisitizo na wataalamu tunao, vyuo vikuu vyetu vinafundisha, taasisi tulizonazo ndio na wizara zinazojikita kwenye eneo hili zifanye kazi yake. Niliwahi kwenda Kunduchi kuona namna wizara mnavyoboresha utunzaji wa viumbe hai. Kwa ile elimu iendelee, mikoa yote yenye fursa ya maji akaanzishiwa eneo shamba kama hilo, wananchi wajifunze kwenye maeneo hayo kwa ukaribu zaidi. Nami nataka nitumie nafasi hii kuishukuru sana FAO kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi kwa kuwezesha sekta hii kupiga hatua katika mikakati yake. Ndugu washiriki, naomba nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki na watendaji wake wote wa wizara kwa kuandaa mpango kabambe wa sekta ya uvuvi utakaotekelezwa katika kipindi cha miaka 15 kama nilivyotaja awali. Na mpango huu mwafaka unaendana na maono ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta hii zikiwemo zile za sekta za uzalishaji. Hivyo mpango huu utasaidia kwa kiwango kikubwa kutekeleza dhamira ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha. Mpango huu utaendelea pia kuhakikisha kwamba unaleta manufaa kwa Watanzania wote ambao wanajishughulisha na uvuvi, na matumaini yetu kwamba sasa wavuvi watapata mwelekeo mzuri utakaosimamiwa na wizara kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kwenye sekta ya uvuvi, na hata wale ambao wameamua kuingia kwenye sekta hii wanaruhusiwa kuingia. Muhimu wajipange ili waweze kunufaika na rasilimali hii.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.